Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalumu, najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 31 Julai 2023, jumla ya Watanzania 11,242,736 wamepewa vitambulisho sawa na asilimia 55 ya lengo la kuwapatia wananchi 20,294,910 wanaostahili kupewa. Mpango wa serikali ni kuwagawia vitambulisho wa Tanzania waliobakia ifikapo Machi 2024. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwa nini serikali inachukua muda mrefu kutoa vitambulisho kwa Watanzania? Hamuoni kwamba mnawakosesha fursa mbalimbali ambapo kitambulisho ndio takwa la fursa hizo? Swali la pili, ni lini serikali itaoanisha data zote za msingi ili ziweze kusomeka kwenye kitambulisho hicho cha NIDA?
Kamwambie. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa masuala hayo mawili ya nyongeza. Naomba kutoa majibu kama ifuatavyo, lakini nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Matiko, amekuwa mara kadhaa akifuatilia kuona namna ambavyo Watanzania wanaweza kupata vitambulisho ili kuweza kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haijachukua muda mrefu sana kuweza kutoa vitambulisho kwa watu, na kama imechukua basi tulikuwa tuna changamoto, na changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna upungufu wa mashine za kisasa ambazo zilikuwa zinatotoa vitambulisho kwa spidi kubwa. Lakini niwaambie wananchi na Watanzania kwamba sasa tumeshapata mashine bora za kisasa na tunakwenda kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata vitambulisho ili waweze kupata huduma. Na kwa sababu tunatambua sasa hivi kila kitu ni kitambulisho. Lakini chengine, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni changamoto. Nataka niwaombe Watanzania wote, Watanzania kamilisheni taratibu ili tuweze kupata vitambulisho. Kuna watu wanashindwa kutoa baadhi ya patikula muhimu za kutengenezewa vitambulisho. Inakuwa ngumu kwetu kuweza kuwakamilishia. Lakini chengine Mheshimiwa, tumeona haja ya kuona kwamba kitambulisho tuna vingi, tuone namna ya kuviunganisha vitambulisho vikawa kimoja. Maanake hicho hicho ukawa una uwezo wa kutumia benki, hicho hicho ukawa unaweza kutumia labda pengine kwa pasipoti, lakini hicho hicho ukawa unatumia kama NIDA au kitambulisho chengine. Tumo mbioni kuona namna ambavyo serikali inapunguza changamoto hiyo. Mheshimiwa, nakushukuru.